Mheshimiwa Asia Abdul Karim Halamga, mbunge wa viti maalum.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuweza kuuliza swali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kumekuwa na ongezeko kubwa sana la vijana nchini wenye uwezo wa kuleta mageuzi makubwa ya kiuchumi kupitia fani mbalimbali katika halmashauri zetu na ni kwa sababu ya kutokana na uimara wa sera. Je, ni upi mpango wa serikali kutambua vijana hawa katika halmashauri zote nchini?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Asia Halamga, mbunge, kama ifuatavyo. Ni kweli vijana wetu sasa ndio nguvu kazi yetu, na wako vijana wabunifu na wana ujuzi, lakini wako ambao bado hawajapata ujuzi. Serikali yetu imeandaa mkakati wa kuwawezesha vijana kitaaluma, na kupitia mpango huu serikali kupitia sera yetu ya vijana na uwezeshaji imesisitiza na kuhamasisha vijana kushiriki katika shughuli ambazo zinaweza kuleta ujuzi, na tumehamasisha pia ubunifu kwenye maeneo mbalimbali. Wizara ya Elimu na Sayansi ya Teknolojia inao mpango ambao sasa unatekelezwa mpaka kwenye halmashauri zetu kuhakikisha kwamba vijana wenye ujuzi lakini ambao hawana ujuzi kupata ujuzi. Na serikali tumeendelea kujenga vyuo vya ufundi ambavyo tutakuwa tunafundisha masomo mengi ili kuwapa ujuzi vijana wetu. Lakini wako ambao hawajasoma lakini wabunifu wameweza kubuni kazi zao. Wizara ya Elimu imebuni mfumo wa kuitisha pamoja wabunifu na kuita kama maonyesho ya ubunifu ambayo vijana na yeyote Mtanzania anapata nafasi ya kwenda kuonyesha kazi yake. Hawa vijana wote wanatoka kwenye halmashauri, na kwenye halmashauri ndiko ambako tumejenga VETA zetu ili kutoa nafasi ya karibu kwa vijana hawa kwenda kujifunza na kupata ujuzi. Ambacho kinafanywa sasa, Mheshimiwa Spika, kama ambavyo Mheshimiwa Asia ametaka, ni kwamba halmashauri baada ya kuwa wamepata wabunifu inawabeba kuwapeleka kuonyesha ubunifu kwenye maonyesho mbalimbali, na baada ya maonyesho yale hawa wabunifu wanatambuliwa, wanawezeshwa aina ya utambuzi wao ili waweze kuendeleza ubunifu wao. Kwa hiyo tutaendelea kuziagiza halmashauri kuendelea kusimamia ufundishaji wa taaluma zenye ujuzi ili kupata vijana wengi ambao watapata taaluma za ujuzi pamoja na wale wabunifu ambao mtu mmoja mmoja anaweza kubuni kazi yake, waziendeleze, halafu waratibiwe, watambulike, huyu mjuzi yuko wapi, amefanya kazi gani na ni ya aina gani, na kumtafutia hata uwezekano wa kuwa na masoko pindi ubunifu huo au ujuzi huo unaweza kumuingiza kwenye masoko na maeneo mengine ya ajira. Kwa hiyo halmashauri zetu ziendelee kuratibu vijana hawa kupitia idara ya maendeleo ya jamii ambayo tunayo katika kila halmashauri, tuweze kuwatambua wale ambao wanafanya kazi ya aina moja, waundiwe vikundi ili wawezeshwe kupata hata mitaji kupitia mikopo ya halmashauri au mifuko yote au taasisi za fedha, waweze kuendeleza ujuzi huu. Kwa hiyo mpango wa serikali ni kuhakikisha kwamba vijana hawa tunaweka pamoja kwenye maeneo hayo, na huyo niwaagize sasa kuhakikisha kwamba kila halmashauri inaweka kanzidata, inakuwa na kanzidata ya kuwatambua hawa vijana ili kuwawezesha kushiriki kwenye maonyesho makubwa na kuboresha kazi zao na kuwapa mitaji ya kuendeleza kazi hiyo. Hayo ndio maelezo ya swali hili. Asante sana.